Maneno tu kwamba bana, hamna yule bado kuna anafanya kitu, mnyonyaji tu yule, pigaji.
Na maneno. Sasa kama mtu ananyonywa kwa kupewa simu, akapewa hela, akapewa ajira, sijajua sasa njia rahisi ya kuelezea hiyo scenario, but I think that's not my main focus. Mimi ni ndoto yangu ni kuhakikisha na nafikia malengo yangu, na malengo yangu makubwa ni kuhakikisha natengeneza platforms kubwa ambazo zitabeba vijana ambao baadaye watajivunia hata mimi nikiwa sipo. Kwa mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba kila kijana ana role, ana part ya kuplay kwa kijana mwenzake kupata fursa. Kwa hata mtu ambaye anaongelea habari ya mimi ninachokifanya, naamini na yeye ana role ya kuplay ili kijana mwenzake aweze kupata fursa. Mimi nadhani hiyo that's the best way to take it. Ila ukichukulia kwamba huyu kanisema hivi, huyu kaniongelea hivi, huyu kaniongelea hivi, utashindwa kufanya, utashindwa kufocus na lengo kuu. Lengo kuu hasa lililopotuleta hapa, yani lililonifikisha mimi hapa, ni kuhakikisha na create platforms ambazo zitatengeneza ajira kwa vijana wenzangu. Yani mimi siwezi kutoka kwenye hiyo focus. Kwa hata habari ya maneno ya kwamba mtu kanisema hivi, mtu kanisema hivi, sio focus yangu kubwa. Lakini kikubwa pia mimi naweza nikaomba hata nyinyi Infinix, kama mlivyoweza kupatana na mimi, naomba mpatana na mtu yeyote ambaye ana doubt, anaweza akawa ana doubt ya kitu ambacho kinafanyika, ili awepo ndani ya hicho kitu na yeye tuje tumquestion baadaye, vipi hapa kwa kuna unyonyaji au unaonaje?
Pokea, tumelipokea.
Si unanielewa? Mimi natamani hiyo involvement, yani tushirikishane kwenye mambo ya msingi jamani, kwa sababu kuna vitu ambavyo tuta pay focus kwenye hivyo vitu vitatutoa kwenye reli. Lengo ni kuhakikisha tunasapotiana vijana. Hii story ya vijana tushikane mkono, tushikane mkono, tunaweza tukawa tunaiongea tu, ila tunaweza tukawa tunasapotiana kwenye mambo ya sio na msingi kuliko yenye msingi. Kwa mimi nakabiliana vipi na hilo swala? Nakabiliana nalo hivi kwa kuendelea kufanya kazi, kuendelea kutoa platform. Mimi sijaacha leo na sitaishia hapa. Na mimi hata Infinix wenyewe hataishia na mimi hapa.
Sawa bana, wewe kwanza nikurudishe kwenye simu hapa. Umezungumzia kuhusu mtandao wa TikTok. Content creators wanatumia mitandao mingi sana. Kwa nini mmebase sana TikTok na vipi kwa mitandao mingine?
TikTok iko more updated. Yani TikTok ni kama mtandao wa kisasa. Ni more of Gen Z. It's more of Gen Z platform. Na ukiangalia sisi kuanzia Hot 70 plus mimi ninachokiwaza, tusipo enable our Gen Z mapema kujua kwamba matumizi ya mtandao ni fursa, tutatengeneza kizazi cha ajabu sana. Nadhani mnaona mheshimiwa waziri wa nani wa Mama Gwajima anavyodili na vijana kila siku ambao wana share maudhui potofu. Ni kwa sababu gani? Tunatakiwa tuwe very keen kuwaza how we can make Gen Z believe kwamba TikTok is not for stupidity. TikTok inaweza ikawa fursa kwenye maisha yako. Ndio maana hata sisi focus yetu imekuwa kwanza TikTok, lakini hatumkatazi kijana wa Kitanzania kushare kwenye mitandao mingine. Ukishare Instagram, ukishare kote, as long as unaenda kututag sisi, lakini sisi washindi wetu tutawa drive kutokea TikTok.
Na labda kingine kuongezea ni kwamba kukua TikTok ni rahisi kuliko kukua Instagram.
Exactly.
Kwa hiyo hata yeye atakavyoweka haya maudhui yake tunaamini kwamba yatafikia watu wengi zaidi kwa haraka.
Kwa TikTok itamwenable mtu kuonekana kupata hiyo brand ambayo itampa nguvu ya kufanya na brands nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaamini akiweza kutumia vizuri, mimi na insist sana kwenye matumizi mazuri ya teknolojia, matumizi sahihi ya simu zetu, na ndio maana tumekimbilia TikTok.
Sawa. Wapi atakuwa na submit hizo link akiwa na post?
Anapost anaweka hashtag tu. Ukiweka hashtag
Maisha na AI
maisha na AI, ukiingia ukaweka hashtag ya maisha na AI, sisi tukiingia tukaandika tu maisha na AI, tutaona content zetu zote.
Sawa sawa.
Yes, ni rahisi.
tutagi pia. Kumbuke
Sahihi.
A tag pia.
kutag pia. Tag Infinix Tanzania, Yas Tanzania na Mogo simu.
Ehe. Mogo, Infinix, Yas. Ukitaga hao watu umeingia, challenge yako itaingia moja kwa moja, itakuwa submitted.
Sasa unaamini wewe ni mtu wenye matunda ambao unapigwa mawe kwa sababu Mzee Shayo ameibuka na ibuko lake limezua gumzo kubwa hadi na wewe watu wameanza kuwa na kujibia hadi content creators Wachekeshaji ambao umewainua wote wameanza kuwa kwenye upande wako.
Yeah.
Unahisi upo kwenye huo msemo wa wahenga?
Wa mti mwenye matunda ndo unapigwa mawe. Kuna matunda mengine ndugu yangu. Anyway, just joking. Mimi siamini Mzee Shayo ananipiga mawe. Mzee Shayo alichokifanya, sawa, kinaendelea tu kutoa fursa kwa vijana wengine kuamini kwamba nao wanaweza wakakua kupitia social media, kuna message wanaweza wakaiongea ikafika kwa watu. Message aliyoiongea mimi sijaichukulia negative, na ndio maana umeona mimi sijibizani naye, mimi sibishani naye, siko hapa kuonesha kwamba oya unanikosea sijui na nini, napigiwa masimu na watu sijui nimshtaki Mzee Shayo. Namshtaki kwa nini? Mimi nitakuwa wa kwanza kusemwa. Wamesemwa watu wengi sana. Kuna wasanii manguli hapa Tanzania kwa kusemwa. Mimi hata sijaanza kusemwa bado. Natamani hata wajitokeze wengine wengi waniseme. Lakini focus yangu ya kwanza ni kwamba hata Mzee Shayo amenionyesha kwamba mtandao una nguvu. Hivyo ananidhihirishia kwamba ninayo fursa ya kumuonesha kijana kupitia mtandao. Sasa hii fursa haitokuwa kwenye kumkandamiza kijana mwenzake, hii fursa itakuwa kwenye kuhakikisha inamsapoti na kutoa nguvu kwa kijana mwenzake ili kutumia mtandao kutengeneza ajira. Basi.
Fuatilia comment kule Koi, watu wa Arusha wanaketi sana mambo. Uzuri wewe mtu wa mizunguko, sasa unaweza ukaenda Arusha, kuna watu wakaichukulia vibaya kwamba Mzee Shayo ulikuwa unamfanyisha shows na ulikuwa humlipi. Hebu waambia watu wa Arusha wapenda shari pia unawajua, ulimlipa bwana Mzee Shayo siku.
Watu wa Arusha ninachoweza kuwaambia kwa sasa, Hot 70 unaweza ukaishinda ukiingia kwenye challenge. Yaani this is the phone that inaweza ikaja bure. Ingia tu kwenye challenge watu wa Arusha. Na mimi nikwambie, hamna watu creative kama watu wa Arusha. Niamini mimi. Talented kinoma noma. Kwa hiyo inawezekana hizi Hot 70 zote tunazosema 40, watu 30 wakatoka Arusha. Kwa watu wa Arusha ni wasii, hii ni fursa kwenu. Create challenge, hakikisha unajishindia simu, unashinda ajira, unashinda fedha ya taslimu za Kitanzania, unaingia kwenye mfumo wa kutengeneza content kidigitali zaidi. Maisha na AI ndio ninachoweza kuwaambia.
Okay, maisha na AI safi sana Koi. Nani ambao umewatengenezea mazingira? Na sijajua hii inasababishwa na nini. Na hii pengine labda mbalimbali tunaona chuki binafsi.
Wasanii gani ndugu yangu?
Kwa sababu mpaka mtu anafikia sija anasema kwamba inawezekana vipi mtu akanunua range ya milioni 70 80 alafu anakaa nyumba ya kupanga 600,000.
Kama yupi? Msiwajaze watu chuki bwana.
Hiyo inasababishwa na nini sana sana?
Msiwajaze watu chuki. Wasanii ambao nasema eti wanaweza wakawa na chuki na mimi siwaoni. Hamna hata mmoja. Sioni, mimi sioni wasanii ambao wana chuki na mimi. Sioni ambao wasanii ambao nimewapa fursa mimi sioni hata mmoja. Mi bro, mimi na focus na watu ambao wananipenda, na focus na watu ambao wananionyesha positive energy. Na ndio maana mimi nimefocus na Infinix. Very positive energy. Tuna blend pamoja, tunatoa fursa kwa vijana, positive energy. Yaani mimi na focus na someone ambaye analeta faida kwa vijana wa Kitanzania, period. Si focus na mtu ambaye kwanza wewe unamjua mtu ambaye hakupendi. Wapo watu kibao ambao hawakupendi na huwajui. Kwa ukitaka kufocus na mtu ambaye hakupendi, technically hutofanya mambo ya msingi. Mimi na focus na Infinix Hot 70, na focus na Hot 70 Creators Challenge, na focus na kijana wa Kitanzania kujishindia Hot 70, kujishindia hela, kujishindia ajira, na focus na Yas na Mogo. That's my focus. Biggest focus.
Ulipokea ushauri wa Njenyigwe?
Angel. Afu, sasa watu wasichokijua, Angel is one of my best best young sister. Best kwa sababu gani? Mi na Angel we come a long way. Yaani tumetokea mbali sana mi na Angel. Tukiwa wote ni dancers. Kama ukiangalia nimemkomentia pale kwenye post yake aliyopost. Nimwambia mimi sina ugomvi na mtu. Kama kuna mtu kaposti kitu kuhusu mimi, haimaanishi na ugomvi naye. Inawezekana yeye ana jambo kuhusu mimi, ila mimi sina ugomvi naye. Kwa Angel ushauri wake wa kwamba tupatanishwe sijui na nani na nani, naona ni ushauri mzuri, lakini sasa huo ushauri unatakiwa uende kwa watu wanaogombana. Mimi sijagombana na mtu. Mimi nimependana na Hot 70. Mimi nimependana na Hot 70 Creators Challenge. Kwa mimi I'm all about love. Yani mimi siko kwenye ugomvi kabisa.